Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo deni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutafahamu siri iliyopo katika umaskini au utajiri katika ufalme wa Mungu. Leo tutafahamu siri iliyopo katika utajiri au umaskini katika ufalme wa Yesu. Tutaanza na swali. Je, Yesu Kristo anapenda watoto wake wawe ombaomba? Jibu: hapana. Hakuna tajiri hata mmoja anayefurahia watoto wake wateseke katika ulimwengu huu tunaoishi. Hiyo ni kanuni ya wanadamu wanaoishi katika dunia hii. Hiyo ni kanuni ya wanadamu katika dunia hii. Kwa hiyo kwa Mungu ni zaidi ya hapo, kwa sababu Mungu ndiye aliyeumba vitu vyote. Angeona ni hivyo basi, hata asingeruhusu kuvifanya vionekane katika dunia hii. Maana yake ameviruhusu, ameviumba ili tuvitumie wana wake wa Mungu, kwa sababu aliviumba kwanza, ndiyo maana akatuweka, ndiyo maana alianza kwanza Mungu kuumba dunia ili binadamu aje akae pale. Na dunia, ardhi nayo ni sehemu ya mali ambazo ni sehemu ya utajiri katika wana wa Mungu. Hivyo ukiona maskini mtumishi wa Mungu, sababu ziko mbili tu. Sababu ziko mbili tu. Ukimwona mtumishi wa Mungu ambaye anamtii Mungu na kumnyenyekea kabisa, lakini anapitia changamoto na anaombaomba, analia na madeni, matatizo yamekuwa mengi kwake, kuna sababu mbili hizi. Ya kwanza kabisa, ameingia kwenye utumishi bila kuvunja laana ya umaskini wa ukoo wao. Unajua kila familia kuna laana ya umaskini. Kwa hiyo kwanza unapoingia kwa Mungu, shughulika nayo, mkabidhi Mungu kwa neno, uivunje. Ni zaidi ya yote, sadaka iliyo takatifu ya kuvunja laana zote za ukoo ni damu ya Yesu. Funga maombi ukitumia damu ya Yesu Kristo, ndio sadaka iliyovunja kafara zote, ili uvunje laana zote za ukoo na utauona utukufu. Lakini sababu ya pili, mtumishi wa Mungu kutojua kuyatumia maandiko ya Mungu. Ukiona mtumishi wa Mungu anapitia changamoto na matatizo mengi, kuna sababu hii pia, kutojua kuyatumia maandiko ya Mungu kabisa vizuri na kuyaishi. Maandiko ya Mungu yanasema wazi sana. Mfano, Mathayo 6 mstari wa 33, Yesu Kristo alisema mwenyewe, akasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Unautafutaje kwanza ufalme wa Mungu? Anza na Mungu kwa kila jambo. Shambani, peleka neno la Mungu. Unapoenda kwenye duka, peleka neno la Mungu. Unapoenda kwenye kumiliki kiwanja, peleka neno la Mungu. Unapoenda safari yoyote inayohusikana na uchumi, peleka neno la Mungu. Kila kitu unachokifanya utafute kwanza ufalme wake, na hayo yote Mungu atayaruhusu, yatakuja. Lakini bado neno la Mungu, Yesu Kristo, kwa sababu tunajua ni Yesu, alijidhihirisha pia kwa wana wa Israeli kipindi wapo ujangwani, anawapa maelekezo ili wapate kuimiliki nchi aliyowapa Bwana na wapate kubarikiwa. Alisema yeye mwenyewe, Mungu mwenyewe, Yesu Kristo, kwa sababu Yesu ni neno. Kumbukumbu la Torati 28, nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 13, lakini wewe unaweza ukashuka mpaka chini umalize ili upate kuelewa vizuri. Inasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote.
Nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Mungu wako. Mungu anaelekeza neno. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Ni Mungu mwenyewe mpaka sasa hivi anaongea hiki kutumia neno hili. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Maanake adui watakapokuja kwa njia moja, atawapiga mapigo saba ili wapate kunyamaza kimya. Bwana atakuweka uwe taifa kubwa kwake kama alivyokuwa pia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa heri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako na mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya. Mungu aliyatoa haya baada ya kusema utakaposikia maneno ya Mungu na kuyaishi. Yesu alikuja akathibitisha akasema, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake yote. Yesu alienda mbele zaidi akasema hivi, je, mnayaona majani ya kondeni, maua mazuri yanavyoamka leo, mazuri yanamelemeta na yanatoa harufu nzuri yanavyomelemeta? Mungu huyafanya na kesho huwa anayaondoa yanakauka. Hata Sulemani akasema kwamba pamoja na kuwa na fahari yake yote hakuvikwa kama majani haya na kuwa na harufu nzuri. Akasema, je, nyie si bora kuliko majani haya? Akasema, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake yote, na hayo mtazidishiwa. Haki, upendo, msamaha. Ujue jambo moja, lazima utende haki kwa watu. Lakini kuna swali moja tunatakiwa tujiulize. Je, kwa nini basi Yesu alisema sio rahisi tajiri kurithi ufalme wa Mungu? Jibu ni hili hapa. Tajiri anayependa pesa kuliko Mungu ndiye anayezungumziwa hapa, na Mungu ni watu. Yesu wakati anakuja kuhukumu ulimwengu alisema maneno sita, nitayataja mabaadhi ya machache sana. Alisema, nilikuwa na njaa, hukunipa chakula, nilikuwa uchi, hukunivika, nilikuwa mgonjwa, hukuja kunitazama. Hawa watu tunatakiwa tuwatendee mema, maana ni Mungu hao, na tutabarikiwa sana. Kumbuka jambo hili, usisahau hata siku moja. Kuna matajiri wengi sana waliomtumikia Mungu na mali wanazo, lakini wakafanikiwa. Tutaanza na mtu wa kwanza kabisa, Ayubu. Ayubu ni tajiri aliyekuwa tajiri mzuri sana, lakini hakuwa na kikwazo katika mali zake. Ibrahimu pia. Danieli huyu aliyepata maono nchi ya Babeli alikuwa tajiri pia. Yusufu mtoto wa Yakobo pia naye alikuwa tajiri sana Misri alipopanda cheo kuwa waziri. Lakini hata Yusufu aliyemzika Yesu Kristo pia alikuwa tajiri. Biblia inasema Mathayo 27 mstari wa 57 inasema, hata ilipokuwa jioni akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Hivyo mpende Mungu kwa moyo wako wote, lakini fanya kazi kwa juhudi zako zote, utabarikiwa. Mwenye masikio na asikie. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani.
Amina.